Kocha Mwenda, shabiki na mwanachama kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Mwenda, habari yako?
Safi kwema.
Kwema, mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Mzima huko.
Tuanze na mechi ya Jumapili ambapo Young Africans itaipiga dhidi ya JS Kabylie kule New Amaan Complex Zanzibar, na ambayo siku ya leo wameondoka kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mazoezi kwa ajili ya mchezo huo. Kwa jinsi ulivyoiangalia Young Africans na ukiwa kama kocha na shabiki, ukitoa shabiki pembeni, unaona Young Africans anaweza kafuzu robo finali katika michuano hii ya klabu bingwa?
Mimi niwatakie kila la heri kwa sababu Yanga ni bora kuliko Mwarabu.
Kuliko Mwarabu.
Kwa sababu siwezi kumsapoti Mwarabu nikamwacha Mwafrika mwenzangu, mweusi mwenzangu, Mtanzania mwenzangu. Kwa mimi waga na asili ya kumsapoti kwanza ndugu. Yanga ni ndugu kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, tatizo lote tuko, lakini mimi siwezi nikakubali akapoteza. Nawaombea kwa Mungu. Ila nilichokuja kukiona kochi wao sio mzuri kama Gamondi, kwa sababu Gamondi aliweza kuisimamisha Mamelodi isitembee. Sasa na huyu machezaji wake wanafanya mistake. Mistake zake ni ile wanakaba, hawasimami na watu, wanakimbia kimbia ovyo, wanatakiwa watembee na watu wasicheze mpira. Kwa hiyo nimemuona kuandaa kwamba na mtu mkubwa inamsumbua kidogo, kwa sababu wanakaba vizuri afu wanaruhusu timu icheze golini kwake. Unaporuhusu kwamba adui achezee langoni kwako, lazima utakosea tu mara moja na watu kuchoka. Sasa ni kwa nini Yanga naona wanajiamini? Ni kwa nini wasambaze surprise kwenda mbele? Yani kwa nini wote wanarudi nyuma? Sasa unapomkaribisha adui akaingia kwenye enka zako, ujue utaumia. Ndio vile walichokifanya. Kwa hiyo naona ni uwezo wa kocha huyu. Kwa hiyo mimi sijamfagilia, sijaona bora ya Diamond katika makocha wa sasa walioweza kupita Yanga.
Maajabu. Pedro hujaona kitu chochote kwake.
Sijamuona kuonyesha hodari kwa sababu wale alishawakamata. Mechi zote nimeangalia, hata ilivyofungwa kule mbili, ikaja ikacheza hapa. Wanatumia nguvu nyingi, lakini wanakwenda kuachia nafasi. Wanatumia nguvu nyingi kipindi cha kwanza uliokamata vizuri, mwishoni wanakwenda kuachia, wanaenda kuacha wale maadui wacheze mpira. Inapopigwa pasi kwenda kwa adui, hakikisha yule adui asirelax kufanya anavyotaka, mbane asicheze au ruka naye mharibie, lakini adui anafanya anavyotaka, lazima atakutokea dhambi, tutaanza kulaumiana, sio kipa kafanya hivi, kumbe mmeruhusu mfumo wenu kumruhusu jirani atembee kwako. Ndio kosa ambalo walifanya.
Ni Young Africans walifeli wapi kufikia mpaka hatua hii? Mechi ya mwisho ndio inaamua wao kwamba wanaweza kwenda robo finali au la, kwa sababu tuliona mechi za kwanza walianza vizuri, walimfunga FAR Rabat wakaondoka na alama 3, wakaenda ugenini kwa JS Kabylie wakaondoka na alama 1. Wakaja kufeli wapi Young Africans mpaka leo hii tunaona hichi ambacho kinaendelea?
Kwanza kundi alilokuwa nalo lilikuwa ni kundi kubwa, kundi gumu, lenye timu kubwa zenye majina, alafu nyingi ni Waarabu, wanajua fitina, wanajua timu ifanye makosa, wafanye waingize bao, kwa sababu alikuwa kwenye kundi gumu kusema ukweli. Yanga alikuwa kwenye kundi gumu kuliko kwa sababu hata hapo kajitahidi, hajapoteza game yote ndani ya ardhi hii.
Kundi la kifo.
Kwa hiyo ni makubwa, tumpongeze kwa hilo.
Unaona kocha aingie na mfumo gani ili Young Africans waweze kuondoka na hayo mabao kuanzia magoli 3 ili waje katika nafasi nzuri endapo AS FAR Rabat kule atapoteza? Kocha aingie na mfumo gani ili Young Africans waweze kuondoka na ushindi?
Angekuwa ni mimi kwamba napoongea mimi naongea Kiswahili nafikiri hawezi kusikia. Kwanza mfumo alitakiwa aingie na 5 3 2, basi amemaliza.
5-3-2.
Basi.
Atatoboa kwenye mfumo.
Yaani huo ndio mfumo mzuri, usitake wote ukajirundika 5 3 2, ambao huo kati wakae watatu, mbele wakae wawili. Yaani usihofu. Hawa wakipata mpira wasogeze, lakini kama wale wamerudi, mnapopata mpira kuingia kwenye goli lao mnachelewa. Na hiyo ndio mfumo, hata ukiangalia ndio ambavyo hawachezi mfumo kama huo, hata Simba hawachezi mfumo kama huo. Ndio maana unawakuta wakina Mpanzu wanaenda kutafuta mipira nyuma. Sasa wanachelewa kuingia kwenye 18. Wale wanatakiwa wasimame, wasubiri mipira wawili, wakabie juu, yani maana yake wakabie, wawasumbue hao mabeki wasipande. Mmoja atawanyike wakae pembeni, mmoja aende pembeni, Waende kama mawinga right and left. Sasa wote wanarudi kwenda nyuma. Sasa saa ngapi? Kwa hiyo mnaruhusu mipira ije kwenu. Kwa hiyo Yanga watumie 5-3-2 wanatoboa kwa haraka na wabane. Lakini hata wasipoenda, lakini malengo yao ilikuwa makundi, kwa hiyo wamejitahidi. Malengo ya Yanga ilikuwa ni makundi, hata walipohojiwa kwamba sisi ni makundi, wametoboa makundi. Wako wamecheza makundi, kwa hiyo robo ni ngumu kwa sababu wanakutana Waarabu kwa Waarabu. Tukizichanga sawa, labda wale wa Misri kwa Morocco wafunge wale, Yanga nayo ishinde huku, basi inakwenda ifunge na sio goli moja, ifunge kuanzia goli mbili, hapo ndio inakuwa imekwenda. Ila ni mlima kidogo, hata wakifeli, lakini wamepigana.
Hatua.
Wamepigana, wamejitahidi. Wamejitahidi, wanakufa kiume.
Wamekufa kiume inakuwa. Kuna wale ambao wanaona kwamba kocha ili aondoke na alama tatu basi inabidi amwanzishe Shabalala, amwanzishe Dube pamoja na Mudathir Yahya. Kwa upande wako kocha, unakubaliana na hizi baadhi ya kauli za watu?
Hapana, hayo ni mapenzi. Unajua watu wanaongelea mapenzi, hawaangalii uwezo. Kwa mfano, kuna vitu tunamwangalia mkabaji ni nani. Kwa upande mwingine Shabalala sio mkabaji, ana sifa ya kukunja cross. Sasa kwa hilo mimi siwezi nikashauri kwamba waanze na nani. Game ni game, Dube mwenyewe anakosa mabao. Game ni game. Unaweza wewe star kesho kaamka kwenye game ikakukataa kabisa. Kama game ya kwanza ile hii waliocheza hii ya mwisho hii.
Dhidi ya Farabat.
Huyu Pacome alicheza chini ya kiwango, kwa alikuwa amtoe mapema, ingize, asiogope jina. Kwamba huyu ndio star wao, hapana. Mimi nikiwa kama coaching, unakuwa umelega wewe ni star mkubwa, mapema na kupumzisha. Kuna simu game inakukataa. Na hawa watu wenye umri mkubwa, inapofika mtu mwenye miaka 30 na kuna siku game inakukataa, kwanza kuna uchovu, unaweza kuamka kwa uchovu, alafu ni watu wanaopenda starehe, kwa hiyo lazima ziwaumize, yani zinachosha mwili, inachosha mishipa, inachosha akili. Akili inaweza kuwa inataka, mwili unagoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyoenda kuchangia. Usitegemee kwamba mchezaji mwenye umri mkubwa kama wale wakina Pacome akacheza mechi 10 kwenye kiwango cha juu. Hapana, kuna zingine atapunguza, kuna zingine anaenda kurecover vizuri zaidi.
Ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi, endapo Young Africans atafuzu robo fainali atawapita kwa renki ambayo yenyewe ni mpo namba 5 kimataifa kuliko Young Africans. Endapo sasa atafuzu robo fainali, kuna namna atakuwa amewazidi nyewe kwa ukubwa. Kwa upande wako unajiandaje kulichukulia hili?
Mimi ni mtu nilionyoka, ni mtu naipenda timu za Tanzania kwa uwezo wake, kwa kujituma kwake akafanikiwa. Ina maana wewe umelegea, mwenzako kapenya.
Ina maana?
Wote mlikuwa mko vitani. Kama mwenzako kakushinda kafanikiwa hivyo, ni uwezo wake. Sasa mimi nitaona kawaida kwa sababu ni changamoto, ili viongozi tuliowapa madaraka wakapigane, waweze na wao kama walichokifanya wenzao waende. Hakuna ubishi hapo. Ni changamoto anakupa kwamba mimi nimezembea, yule ni bora zaidi. Basi, yani na wewe ndio unapojiuliza kiongozi bora, kwa nini yule kanishinda? Sasa na mimi nikapambane nirudi kwenye nafasi yangu au nimpite zaidi, ikiwezekana nilete ubingwa. Ndio challenge za makochi zinazopata kwamba mwenzangu mwaka huu kanishinda, nani timu hii ilisimamiwa na nani? Utawala ulikuwa na nani? Utawala ulikuwa engineer. Na hii ya Simba iliyokwenda utawala ulikuwa wa Mangungu. Kwa sababu wewe mwenyewe unapata na CV kubwa kwa sababu wewe ndio umeisimamia imefanya hivi, lakini kama uongozi ni mbovu, usaraji kwamba ukapata vitu vizuri, hapana.
Simba ya asali na maziwa imerejea?
Hapana, hiyo ni sifa, sipendi sifa.
Kwa nini?
Sipendi kuongopa.
Unapenda kuongopa.
Waniletee kombe. Kombe la mwaka huu Yanga isichukue kwa mara 5, ndio nitawapa saluti, nitakuwapongeza na kuwaita mashujaa 2025-26 Msimbazi wamechukua kombe, ndio nitawapa heshima zao. Lakini nianze kusifia sio imerudi wapi?
Kwa kile ambacho jana kimefanyika na kuondoka na alama 3.
Hapana, hazinitii ukichaa.
Kwa nini hazikutii ukichaa?
Bado nimeshaumizwa sana. Nataka kama kunionyesha, tunataka tuchukue kombe, nataka tuifunge Yanga, hapo nipige saluti.
Tarehe 1 ya mwezi wa 3.
Naam.
Kikosi unacho cha kuifunga Yanga?
Usiniambie nacho, tunadaiwa na Yanga.
Unadaiwa?
Tunadaiwa, tulipe kisasi.
Mara 6 mfululizo.
Ndio hapo nakubali kwamba niko vizuri. Kwanza tumfunge Yanga, alafu ubingwa tuchukue. Hapo ndio natamba narudi kwamba nimerudi. Nimfunge Yanga, nichukue ubingwa. Ndio nawasifia wachezaji wangu wamepambana.
Tumemshinda adui, lakini adui akikushinda usijifariji kwa maneno tena, au si walinizidia, walikuzidia wapi, ulikuwa wapi? Si nimezidiwa. Maadui mmekwenda kuvitani, mnagombea kitu fulani, watu wameshinda hao, hao ndio walijiandaa, ndio wamepambana ilivyo. Lakini wewe wanasema si nimekosea, wewe sio mpambanaji. Wapambane wanigee ubingwa, waifunge Yanga. Mimi saluti na sherehe kubwa, chinja ng'ombe.
Tumalize na hili, kuna kina Gue, kuna Anicet Oura pamoja na Tua ambao wameingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wamekuwa wakisifiwa sana kwa baada ya kile ambacho wamekionyesha siku ya jana. Wewe kama kocha na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi, kwa jinsi ulivyoona hawa wachezaji, unaona wanaweza kuwapeleka katika nchi ya ahadi?
Hapana, mchezaji asifiwi kwa mechi mbili, mechi tatu. Tu.
Wanakosea kwa hiyo.
Na mimi kwa mimi siwezi kuwasifia. Ni wachezaji wazuri, tuwape nafasi, tusubiri ligi mpaka ishe, kakaa vipi, kaonyesha kitu gani. Basi. Lakini sasa hivi siwezi kusifia, ni makosa.
Makosa. Kwa hiyo hata wanaowasifia wanakosea.
Hapana, mimi ni mwalimu wa kijeshi. Tanzania People's Force Defense, Tanzania's People's Defense Force. Physical trainer. Mimi ndio namwandaa mtu awe fit. Leo hii nisifie afu kesho likawa hivi, nafanya nini? Hapana, hiyo haipo. Wanifanyie kazi afu niwasifie. Nimewapa vitu viwili. Nahitaji ubingwa mwaka huu, nahitaji nifunge Yanga mwaka huu. Na hivyo vitu wanifanyie, basi mimi furaha tele mpaka jino la mwisho tena.
Mpaka jino la mwisho. Mna kombe tayari la mashabiki? Mna kombe tayari mnachukua la mashabiki?
Ulikuwepo wewe?
Nilikuwepo.
Mimi ndio nilikuwepo coach. Mimi ni mkocha mzuri, niko vizuri, wala usijali.
Wakuachia hata timu?
Bado sijafikia vigezo.
Ya timu bado.
Na diplomasi bado sijafika.
Tufike huko tuisaidie Simba.
A professional bado. Majungu siwezi kukaa pale. Maneno mengi siwezi. Siwezi.
Hivi mkutano wenu mlifanya Mzee Mwenda?
Fanya subira kidogo.